Unajua huyu jamaa ako na bibi wanne na kila mmoja analeta chakula. Mnaona vile anakatika? Aendelee ama asiendelee?
Aya, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Nione salamu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nione salamu ya Spika Wetangula. Mulembe. Mulembe handi. Muli mwoyo. Ese bari Raphael Bita Sauti Wanjala. Omubunge we Budalangi. Naye nyemano nyemanino mano manangu nga muzee. Esie ndengira mubunge 1997. Esie ndali nende Wamalwa. Tulitembea na Wamalwa kila pahali. Tukahakikisha Wamalwa amekuwa makamu wa rais. Mungu akamchukua. Kwa hivyo nikisimama nataka mnipe sikio. Mnisikize kabisa. Hapa Western sasa wale wabunge wamekaa huko wakongwe ni mimi na huyu na mimi na Wetangula. Watu wangapi? Wawili. Sasa nataka kuambia namna hivi. Sisi kama wabunge wa Western, hata wale wameongea hapa chini ya Mheshimiwa Speaker Moses Wetangula na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuliitana Naivasha ya kwamba kuamua watu wetu tunatembea nao namna gani. Tukaamua ya kwamba tutaenda na William Samoei Ruto. Na pia tukajiuliza, William Samoei Ruto ni ndugu yetu, na ndugu yako akizaa wewe pia lazima ufanye nini? Uzae. Ndugu yako akizaa wewe pia uzae. Usikae tu eti ndugu yangu anazaa, akuzali wewe pia fanya nini? Zaa. Na pia tukaulizana, na safari ya kesho unaipanga leo. Safari ya kesho unaipanga lini? Na tukasema Mheshimiwa William Samoei Ruto, tumekubali kukuunga mkono. Lakini 2027, 2027, nasema 2027, 2027, runningmate wako lazima atoke Western. Tuko pamoja? Na tukamwambia ya kwamba tuko na vijana wetu huko. Iko Mheshimiwa Daktari Moses Masika Wetangula. Na tukamwambia kama huyo hakupendezi, tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mpaka hapo tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa wakati tunasema William Samoei two term, na pia tunasema runningmate wake atakuwa nani? Wewe. Bas, hapo tuko pamoja. Mnajua mimi nikiwa natoka Budalangi, mimi ni mtu ya ODM. Na ODM inaunga William Samoei Ruto mkono. Na nyinyi Wabukusu, wakati kilo ya kura ilikuwa imekataa kuanguka upande wa Ruto, hapa Bungoma ndio kura zilitoka zikaangusha nini? Ratili. Si ndio mliangusha ratili? Nataka kuambia namna hivi. Kwetu huko Budalangi sisi ni Wanyala. Iko wakati kulikuwa na njaa. Sasa njaa ikakuwa kali. Mzee mmoja akatoka kwa boma yake anaenda kuwinda huko msituni. Akapata ndege. Akashika ndege. Ndege ikajua huyu mzee anaenda kunikula. Bas, ndege ikaambia huyo mzee, vile inajua mzee anaenda kuikula, ikaambia mzee, naona unanishika unaenda kunikula kwa sababu tuko na njaa. Lakini kabla hujaniua niko na maneno mangapi? Matatu. Maneno ngapi? Nataka kukuambia, lakini hayo maneno yatakusaidia maishani mwa. Vile mimi nataka kuambia hii maneno itawasaidia kwa maisha ye. Ya kwanza, hiyo ndege iliambia mzee, Na ile umeshika mkononi mwako usiachilie. Ile umeshika mkononi mwako, ile umeshika mkononi mwako, ile umeshika mkononi mwako. Basi mzee akauliza na ya pili, ndege ikamwambia na ile umeambiwa usisahau. Ile umeambiwa, ile umeambiwa. Mimi nikiwaambia mtasahau? Basi ndege ikaambia mzee, akaambia hiyo ndege, sasa hii ya tatu ni muhimu sana pia, unataka nikuambie? Ndege ikasema nataka uniambie. Hii ni ya muhimu sana, itakusaidia maishani mwako. Sasa ukitaka nikuambie, hebu fungua mikono kidogo ndio nikuambie. Mzee alipofungua mkono, ndege ikaruka ikaenda kwa miti, ikamwambia, nilikuambia ile iko mkononi mwako usifanye nini? Ile iko mikononi mwako usifanye nini? Ile umeambiwa usifanye nini? Mzee alisahau, akaachilia, ndege ikafanya nini? Sasa nyinyi kama mliangusha kilo ya Ruto, si Ruto ndio mmeshikilia mkono na Wetangula mmeshikilia mkono. Ile nimewaambia msifanye nini? Msisahau. Ile nimewaambia msifanye nini? Nione chibiri chibiri ya William Ruto. Chibiri chibiri ya William Ruto. Asante. Na natoa
Wekee music tena huyu muungwana, wekee music.
Nyumba mama.
Hey.
Malaika wakholera.
Mama mnaya
Mama mnaya. Mama mnaya.
Hey. Haya. Ameleta 50,000, wapi makofi yake?
Nyumba mama.
Hebu tuite muungwana anaitwa Innocent Mukabe, mbunge wa Likuyani. Wapi makofi ya Innocent Mukabe?
Malaika wakholera. Mama mnaya.